Abdul Harmonize atatakiwa kuilipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 gharama ya kesi ya deni la mkopo wa Tanzania shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana kufungua kwamba angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB sasa ilifikia uamuzi wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji deni kutokana au kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Hivyo basi Harmonize ameshindwa kesi, hivyo basi anatakiwa kuilipa CRDB kwa mkopo ambao alikuwa ameukopa, lakini pia akashindwa kufuata masharti. Sasa.